Mtazamaji wa TBC1 katika habari katika dondoo za magazetini, ambapo katika gazeti la Majira lenyewe linaandika kuhusiana na safari za urais mwaka 2015 ndani ya CCM, mrithi wa JK mambo safi, vikao vya wazee kuanza daa, mji wa Dodoma sasa ni heka heka, linaandika Majira. Kaimu mufti ni Sheikh Zuberi atakaimu siku 90, atoa ujumbe kwa Waislamu. Ni habari zilizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Uhuru lenyewe pia linaandika kuhusiana na mbio za urais mwaka 2015. Sheikh Abubakar kaimu mufti mkuu, linaandika Uhuru. Na serikali yaonya viongozi wa upinzani, linaandika gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Nipashe lenyewe linaandika Moat yasema muswada huu wa habari usipelekwe bungeni, na pia kuna habari inayosema huyu ndiye kaimu mufti ambaye ni Abubakar Sheikh Abubakar Zubeir. Gazeti la Habari Leo lenyewe linaandika pia kwa maandishi makubwa, Sheikh Zuberi kaimu mufti atashikilia kwa siku 90 ufanyike uchaguzi, aahidi kuifumua katiba ya BAKWATA, asema atasimamia umoja na mshikamano. Mwanamke mwingine ajitosa urais CCM, linaandika Habari Leo. Mtanzania lenyewe linaandika bajeti sasa yawarudisha wagombea urais bungeni, ni baada ya Spika Anne Makinda kuwakoromea, kupitishwa leo kwa utaratibu wa ndio na hapana. Kaimu mufti aja na makali BAKWATA, aahidi kufumua katiba kuwaunganisha Waislamu. Majambazi yamvamia msaidizi wa James Mbatia, linaandika gazeti hili la Mtanzania. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, Mtanzania linaandika swahiba wa Mourinho kuinoa Simba, wakala ampa jeuri Mkude. Nyimbo za hip hop zinaangushwa na video zake, asema Stamina. Habari Leo linaandika mkwasa sio mwarobaini, Mwingereza kocha mpya Simba mwaka 2015, TFF ibanwe kwa kumwajiri Nooij, asema Azani. Nooij kulipwa milioni 75, awaponza kina Malinzi bungeni. Simba yampa kocha Mwingereza mwaka, Neymar aondoka Chile, Brazil kutomkatia rufaa. Uhuru linaandika Dylan Kerr kocha mpya Simba, mbunge ataka TFF iwajibishwe. Na Majira linaandika mrithi wa Goran Simba atambulishwa rasmi, na mechi na via kipimo changu Yanga asema Kamara.